Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kiungo wa Simba Haruna Hakizimana Niyonzima amenusurika kufanyiwa operation mguuni mwake baada ya vipimo vya uchunguzi wa jeraha lake kutokana na kuonyesha hakuna haja ya kupasuliwa. Niyonzima raia wa Rwanda alisafiri Jumanne wiki hii kwenda India kufanyiwa matibabu ya jeraha lake alilolipata chini ya enka katika mguu wake wa kulia. Jeraha hilo limemweka Niyonzima nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili sasa tangu Desemba mwaka jana, ikiwa ni miezi michache baada ya kujiunga na timu hiyo akitokea Yanga. Kutoka hospitali ya Jevika India anapopatiwa matibabu, kiungo huyo amesema kutokana na vipimo alivyofanyiwa hatofanyiwa operation tena, badala yake itatumika njia ya kumtibu. Kiungo huyo amesema kwa matibabu ya siku 3 aliyofanyiwa ameona mabadiliko makubwa ya maendeleo ya jeraha lake, huku akidai mapema atarejea uwanjani baada ya kunusurika operation. Hayo na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.